Ni miezi kadhaa imepita tangu tuweze kusikia zile fununu kwamba Diamond Platnumz na Aaliyah walikuwa kwenye mahusiano na ikasemekana kwamba Diamond amemuoa Aaliyah kama mke wa pili. So mambo yakawa mengi sana, discussions zilikuwa za kutosha sana huko kwenye mitandao ya kijamii na ilikuwa ni moja ya trending kubwa ambayo ilikuwa ikizungumziwa kila kona. Sasa cha ajabu ni kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yuko focused sana na mke wake Zuchu na Aaliyah yuko focused na Ommy Dimpoz wakiwa wanapiga mapicha such stuff kama hizo hapo. So picha hizi alizokuwa akipiga Aaliyah pamoja na Ommy Dimpoz zikaashiria kwamba maybe Ommy Dimpoz yuko kwenye mahusiano na Aaliyah, jambo ambalo wao wenyewe hawajaliweka wazi ama kulizungumza popote. Sisi kama mashabiki tumekuwa tukishuhudia tu picha za photoshoot, na of course ukiangalia Ommy Dimpoz hakuwahi kuexpose kwamba yuko kwenye mahusiano na nani, na Diamond Platnumz tunafahamu kwamba Zuchu aliweka wazi kwamba ni mke wake na amemuoa na tuliweza kuona picha za ndoa. Sasa inakuwaje kwa Ommy Dimpoz kudate na Aaliyah ikiwa kama ni kweli Diamond Platnumz alimuoa Aaliyah? Hapa ndipo ambapo gumzo linaibuka. Sasa wadau wanasema kwamba labda Diamond Platnumz mwanzoni alikuwa akitengeneza kiki, lakini wengine wanadai pia yote yanawezekana. Maybe Diamond Platnumz alikuwa amemuoa Aaliyah kweli, lakini pia kwenye kuoa tunafahamu kwamba kuna kuelewana na kutoelewana, lakini pia taraka zipo haswa kwa pande za dini hizi za Muslim. Sasa Aaliyah maybe Diamond alimuoa kweli then wakatarakiana, ama maybe hata hiyo harusi yenyewe haikuwepo kwa sababu hata wao wenyewe hajasema chochote, ila sasa hivi trending ni kwamba Aaliyah yuko na Ommy Dimpoz. Haijafahamika uhusiano wao zaidi ni upi na picha hizi zinalenga nini zaidi, na kwa upande wa Diamond Platnumz akiwa kama mshikaji wa Ommy Dimpoz itakuwaje katika hili ambalo linaendelea, kama tunaambiwa Aaliyah alishawahi kudate na Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zuchu tunaona anazidi kukoleza na kunogesha penzi lake, sababu anampenda kinomanoma Diamond Platnumz, na tunaona vile ambavyo amekuwa akimhendo na kumuongelea kwa wema mume wake Diamond Platnumz, licha ya kuwa ni bosi wake, lakini ana play part mbili, ana play part kama Diamond akiwa ni kama bosi mshauri pamoja na mwekezaji wake, lakini pia ana play part kwa Diamond Platnumz akisimama kama kiongozi na bosi wake kwenye kazi. So sehemu ya kazi ni ya kazi na sehemu ya mapenzi ni mapenzi. Hivi ndivyo ambavyo walivyojiweka, lakini bila kusahau Lokole huwa anatupa hizi za chini chini na hatujasikia akizungumza lolote ile. Maybe tusubiri mpaka wiki hii iweze kukaa sawa kwake Lokole, alafu tutasikia yale ambayo atayasema, nasi tutakusogezea hapa Tanza Live TV. Chimbo la habari zote zinazotrend na kusumbua mjini utazipata hapa. Hakikisha tu umesubscribe, kulike na kushare.